Cherargei akuje awasalimie.
Rafiki yangu Ronald Karauri akuwe mbunge wa sehemu hii, na nataka nishukuru nyinyi sana. Huyu nataka nikuambie Ronald, karibia hawa wananchi, hawa ndio wanakuwa last line of defense saa ile una akuwe deputy president, na sisi tumekuja na hiyo baraka. So Ronald maarifa pia kuendesha na kufanya maendeleo ya raia inahitaji maarifa. So tumia ile kuendesha ndege sasa. Tusaidie. Your Excellency, mambo matatu kwa sababu tuko kwa shule. Mimi nataka niseme ya kwamba chakula ya kutosha. Weka budget karibu 17.9 billion kuwaweka kazi wale junior secondary school teachers. Walikuwa JSS, na wewe na rais mshaweka pesa ya kwa confirm wapate nafasi na wapia wapate nafasi. Your Excellency. Your Excellency, ya mwisho ni watu wenye mnatakana kutumia message ni akina Bazua, akina Ngogo formula, lakini wamenitumia message mpaka bibi yangu ananishangaza, hii Maslay Queens wana. Nataka niulize kwa heshima Your Excellency, na niambie through you, wewe na rais umesema ya mwisho Your Excellency, na nataka nishukuru mheshimiwa amegusia hapa. Nataka nishukuru mheshimiwa amegusia hapa. Sababu bunge haiwezi kutumika kutusi naibu wa rais na hatutakubali. Kama wanataka kubatusi wakuje tutusiana hapa wananchi wakiona kuliko huko bunge. Mlimpea kwa majority leader. Kwa mumemtuma. Hata Your Excellency anapeana list kwa speaker kwa ile majina ya kuwa naibu wa rais. Nililelewa niheshimu wazazi. Nataka niulize hawa vijana wenzangu tukome. Na mimi nataka niseme penye natoka. Ukiona mtu kubali Kenya hii ifanyike na hawa vijana wataingiza. Na ndio naunga mkono 2027 waende wapi? Nao kama Murkomen, nimeona wengine wanaongea ongea na hakuna kwani mulipea kazi ya kuja atusi naibu wa rais ama afanye lami?
Kitu fake except meno. Hakuna hawezi ongelea. So mimi nataka niwaambie watu ya Kasarani, nyuma ya rais na naibu wake, si ni namna hiyo? Na tuombee serikali yetu. Mkono. Mimi nataka niambie National Assembly, Kimani Ichung'wah no longer has the locus standi to be the do the necessary tumrelease yeye aende atusiane huko nje, mutafute kiongozi Kenya yote, na hukufanya makosa kusema tutumie principle of karibu 6 weeks kuhakikisha kama hapa Kasarani pia kule Northern Kenya wapewe pesa yao. What you are just saying in simple terms, anyang'anywa apewe mtoto mwingine. So mimi nataka niwashukuru Your Excellency, we are solidly behind you. Mia kwa mia. Kasarani oye! Muniruhusu nirudi village yangu ya nichukue salamu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, makofi tena tafadhali. Makofi, makofi. Kasarani ya. Sasa kabla nikaribishe naibu wa rais, nataka niseme mambo matatu, si ndio?